So nikukaribishe sana sana hapa RABA ONE, na ni katika mwendelezo wa masomo yetu ya mafunzo ambayo tunatoa mafunzo, na leo tupo kwenye RABA ONE Stationery, na kwenye RABA ONE Stationery leo tutajifunza namna ya kutengeneza ama kudesign box. Namna gani unaweza ukadesign box. Leo tunaenda kuangalia namna ya kudesign box, ni box la dawa. Okay? Kama ni kwa kwanza basi unaweza ukajiunga na unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuende sawa. Kuna software nyingi sana ambazo zinaweza zikakufanya udesign kitu chako. Lakini mimi leo hii nitakuonyesha kutumia Adobe Illustrator. Lakini kuna namna unaweza ku combine, yani Illustrator, Photoshop, Canva, sijui nini na nini, InDesign, vyote kwa pamoja ili kupata kitu ambacho kiko bora zaidi. So sitaki nikupeleke huko, ngoja nikulete huko ambacho nataka nikuonyeshe leo hii. Nitafungua software yangu ambapo mimi natumia CC ya 2015. Wewe unaweza ukawa unatumia labda ya 2023, ni sawa tu, haina shida, ili mradi iwe CC ambayo ni Adobe Illustrator CC ya ni wewe sasa kuangalia ambayo nzuri ni ipi kwa wewe kutumia au ipi ambayo utakuwa nayo kwa wakati huo. So itafunguka na inaweza ikachukua kwa muda kidogo, sekunde kadhaa, na inafunguka. So kama unavyoona, kama ni kwa kwanza kuingia kwenye Adobe Illustrator, interface yake iko hivi, huku kushoto kuna vitu vitu, huku juu kuna vitu vitu, kulia pia hivyo hivyo. So nitakachokifanya mimi naenda new, sorry, file, naingia file, nakuja hapa new file. Kisha hapa cha kwanza hapa nita rename, nitaipa jina ambalo naandika box. Baada ya hapo number of artboard itakuwa moja hivyo hivyo, haina shida. Hapa kwenye size hapa nitakuja nitaweka A3, nitaweka A3, yes, A3. Kisha nitakuja hapa kwenye unit. Hapa kwenye unit nitatoa hii point, nitaweka centimeter, napendelea sana kutumia centimeter. Okay, baada ya hapo nitakachokifanya ni nini? Nitakuja hapa kwenye orientation. Kwenye orientation hapa nitaweka landscape. Hii hapa ni portrait, lakini mimi nitaweka landscape kwa style hii. So hapa kwenye size ni wewe sasa kuangalia, unaweza ukabadili size yoyote unayohitaji wewe kuweka, sawa tu, haina shida, unaweza ukafanya hivyo, lakini mimi nahitaji kutumia hii size ya A3 ili nipate wigo, yani nipate wigo mpana sana wa kutumia. So nitagusa okay, alafu itafunguka kwa style hii hapa, na hii ndo A3 lakini ambayo ipo kwenye landscape. So nitakachokifanya hapa nitagusa nini, nitaanza sasa kufanya shughuli zangu. Na kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kwamba lazima uwe umeshaweka vipimo na ujue vipimo ambavyo utakavyovitumia. Yaani uwe tayari umeshaandaa vipimo vyako ambavyo utakavyovitumia. So mimi nimeshaandaa vipimo. Nitakachokuja hapa na nakuja hapa na left click, kisha narudi kwenye artboard yangu na left click tena kwa nguvu, alafu na slide, yani natembea nayo kama hivi, kisha naacha. Lengo la mimi kugusa hapa nataka nipate hii nini, nipate hii ili umbo. Sawa eh? Nitakuja hapa kwenye transform, nitai transform, yani kuipa vipimo vyangu ambavyo mimi navihitaji. Na kwenye kutransform tutatumia hii hapa upande huu, sio upande huu, tutatumia upande huu hapa. Kwa mimi nitakachokigusa hapa, nitagusa hapa, naweza nika double click ili nifute moja kwa moja. Nitaweka 6.2 ambao ndio vipimo vyangu. Hapa chini nitaweka 14. Hivyo ndio vipimo vyangu mimi. Okay, baada ya hapo nikishapata hiyo nini yangu nita control C, kisha nita control V, nita control V, nita control V, nita control V. Sawa, baada ya hapo nime control zote V na C na V na C na V na C, nitaka nipate hizi kama unavyoziona, nitaka nipate hizi shape hizi. Kwa hiyo tayari nimeshapata shape zangu. Na hizi shape ili uzione vizuri, ngoja nizifanyie kitu kimoja. Ngoja niziongezee hii nini stock. Niziongezee stock ili uzione vizuri. Kwa hiyo mimi nitaziongezea stock hapa. Okay. Tuweke hiyo hiyo moja, sio mbaya. Okay, inayo pia tuipe stock yake hapa.
Okay. Marhaba Maduki, jambo. Umetoka shule? Haya, na rekodi. Okay, tayari hizi hapa. Zipo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, hapa nitakachozifanya, hiyo ni moja nitaiacha pembeni, kisha nitaunganisha hizi kwanza mbili. Okay. Au naweza nikaiacha kila moja kwanza ikae kwake kwake, lakini nitakuja kwa hiyo ya mwisho, nitaenda tena kuitransform, ambapo nitaiwekea hapa, nitaweka sentimita ngapi? 1.5. 1.5. Okay, kisha nitakuja hapa, nitagusa hii hapa, alafu nita highlight ncha, yani pembe moja, nita highlight pembe moja, kisha nita transform hii pembe. Sawa? Hapa pia nita highlight hii pembe ya hapa, kisha nita transform pia kwa style hii. Unaweza ukairestore unavyohitaji wewe, lakini mimi na restore kwa style hiyo. Okay. Nitakachokifanya hapa ni nini? Nitakachokifanya nakuja kwenye hii hapa. Hii hapa nitai transform pia, ambapo nitaiweka 6.6 kwa 6.6. Sawa, 6.9 kwa 6.9. Sorry, 6.2. Ni 6.2, 6.2, 6.2. Kwa napata nusu yake. Nitakachofanya nita control C kisha nita control V. Niki control C na control V nitapata hii hapa. Kwa hiyo hii nitaileta wapi? Nitaileta hapa. Sawa, nitaileta hapo juu kama hivyo. Okay. Kisha nitafanyaje hapa? Kwanza acha kwanza nizishushe hizi chini ili zinipe wigo mzuri hapo juu. Okay, nitakachokifanya hii hapa pia nitaileta hapa. Okay, nikishaiweka hapo, nitakachokifanya mimi nita control V nipate umbo lingine. Kwa hiyo hili umbo lingine nitalileta hapa juu, alafu nitalitransform pia, ambapo hili sasa nitaliweka 6.2 kwa 6 pointi ngapi? Niweke pointi 2, niweke sentimita 2, sorry. Okay, nikishaweka sentimita 2 nitapata shape hii. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa. Okay, kisha nita highlight upande huu wote wa hapa juu, alafu nita restore, yani nita sort au restore hivi, kisha nitakuja tena hapa. Okay, alafu nitairudisha hii hapa juu, nitaipachika hivi. Kwa hiyo hadi hapo tayari unaanza kuona nini kinaenda kufanyika. Sawa? Nitakachokifanya hiki, kwa hiyo hapa nitagusa hizi hapa, hizi ambazo nimeziweka hapa, hizi tatu, kisha nitazi group hizo, nitazi group, kisha nitaziacha hivyo, alafu nitagusa hii hapa. Nikishagusa hii au acha tu ni kwa vile nimeicopy, acha ni paste, yani nita control V. Niki control V nitakachokifanya hapa ni kitu gani? Ngoja nishushe hii hapa. Nitakachofanya hapa ni kwamba nitapunguza hii hapa ukubwa tena. Sawa, nitaiweka kwamba 6 kwa ngapi? Kwa tatu. Kwa tatu. Hapa nitaweka 3. Hapa nitaweka sentimita 3 au 3.5, tuweke 3.5. Okay, kisha nitaileta hii hapa, nitaiweka hapa, alafu nitai control C control V, alafu nitapata upande huu tena nitaweka hapa. Okay, baada ya hapo nitashika hizi, nitazi group hizi mbili hapa. Kabla sija group, ngoja nishushe kidogo hii hapa chini kidogo. Yes. Kisha ni group. Okay, sorry. Hata hivyo yeah, hata hivyo nimekuwa imekaa vibaya. Ngoja niweke vizuri hapa. Yes. Okay, kisha nitagusa hizi, nita group. Ngoja nione huyu amekaa vizuri, nitamgusa huyu pia, nita group.
Okay, baada ya hapa nitakachokifanya nitaisogeza hapa. Huyu naye pia nitakuja nimsogeze hapa. Okay. Nitakachokifanya hapa nita control huyu hapa ambaye nime highlight, nita control C, nita control V. Huyu asogee kwanza chini hapa, kisha nitamleta nitaweka hapa. Na yeye nimemlinganisha. Okay, nitakachokifanya nita ungroup hawa, nita ungroup alafu nitamfuta huyu hapa. Okay? Baada ya kufanya hivyo nitakachokifanya ni nini? Nitakachokifanya nitakuja nitamleta huyu, nitamsogeza hapa na yeye nimuweke sawa na wenzie. Yes, kwa style hii. Kisha nita control, nita highlight wote alafu nita group. Okay. Kwa hiyo nikifanya hivi ninaweza nikatembea nao hivi kama unavyoona, nikapeleka sehemu yoyote ninayohitaji mimi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitamleta huyu hapa chini, nitampanga kuanzia hapa, au kabla sijampanga naweza tu nikamwacha kwanza hapa, baadaye nitakuja kumpanga baadaye. Kwa hiyo hadi hapa tayari box letu unaliona kabisa kwamba box letu limeshaanza kufanya nini, limeshaanza kuonekana. Na hivyo ni box la dawa, ni kwamba haina haja hizi haina haja hawezi kuzichonga kama nilivyochonga hii hapa, hapana. Hizi unaweza kuziacha hivi hivi, atachonga, yani itachonga dai yenyewe sasa ndio itafanya kazi ya kuchonga. Kwa hiyo unaweza ukaiacha hivi hivi kama ilivyo. Sawa? Kitu kingine ni nitaka niweke hizi hapa chini. Nitaka niweke hizi hapa chini. Lakini hizi hazina umuhimu sana kwa sababu upande huku inawezekana, upande huu inawezekana labda pakawa ni peupe au pakawa na rangi. Kwa hiyo unaweza ukaziweka hizi hapa chini na ukazipa rangi. Tutaenda kufanya. Kwa hiyo acha, ninachotaka nikuonyeshe hapa ni kitu gani. Ngoja niishushe hii hapa. Ninapotaka nimeshafanya hivyo, nataka nifanye niingize, yani niweke design zangu humu ndani. Nitakachokifanya mimi nitakuja hapa kwenye file, nitaenda hapa kwenye place, alafu place nitakuja hapa kwenye downloads. Hii download nitagusa hizi hapa. Hizi zote nne hapa. Hapa nitagusa hizi kisha nita place. Nitazileta na nitaanza kuachia moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Okay. Baada ya hapo nitakachokifanya ni nini? Nitaangalia ipi niweke upande upi. Hapa hii hapa iwe mwanzoni. Nitakachokifanya hapa nitaenda kuitransform, ambayo nitawekea vipimo vyangu vile vya mwanzoni ambavyo ni nini? Ni 16.2, 6.2 kwa ngapi? Kwa 14. Yes. Kwa 14. Alafu nitaweka okay, nitafanya hivyo. Nitakachokifanya hapa nitaileta hii hapa, nitakuja kuipachika hapa. Hapa hapa katikati. Hapa. Yes, ya kwanza hiyo. Kisha nitakuja nyingine, nitaangalia ipi nyingine. Ngoja kwanza ni okay, niipe na yenyewe ni transform na yenyewe pia, yaani niipe vipimo sahihi ambao ni 6.2 kwa 14. Okay. Hapa nitakachokifanya nitaichukua hii hapa, nitaiweka hapa. Okay. Kisha nitakuja hapa. Okay, hii pia tafanyaje? Hii pia nitai transform, sorry. Hii pia nitai transform. Nitaipa vipimo sahihi nikiwa na maana hiyo 6.2. Oh, kumbe chini sikuiwekea vipimo yeah. Okay, nitaweka hapa ngapi? 14. Okay, hii nitakuja kuiweka hapa. Okay, baada ya kuweka hapa, hii ni ya mwisho kabisa, na yenyewe pia nitaipa vipimo vyake. Nitaipa vipimo vyake na yenyewe. Oh, 6.2 kwa 14. Okay, hii pia nitakuja kuiweka hapa. So tayari umeona kwamba box langu tayari linaenda linaonekana yani linaenda linaonekana proper, yani linaonekana vizuri. Nitakachokifanya hii hapa, nitagusa upande huu. Sawa, nikigusa hivi tayari unaona kila kitu kimejipanga vizuri kabisa kama unavyoona. Kila kitu kimejipanga vizuri. Nitakachofanya nita ungroup hii, nitaigusa kisha nita ungroup. Okay, sorry. Okay, niguse hii hapa juu, ni ungroup. Okay, nime ungroup kwa niaba nataka nizipe hizi rangi. Nazipa hizi rangi na hapa nitaipa rangi ya kijani. Okay, sio kijani hiki, naona kama iko kimewivia sana. Nikiipa hii hiki hapana. Nikiipa hii, yes, tuweke hii kijani hiyo hiyo, sio mbaya. Huyu pia nampa rangi ya kijani hii hapa. Huyu pia hapa nampa rangi ya kijani pia, huyu hapa nimpe kijani hii hapa. Hii pia niipe kijani. Okay. Sawa. Tayari unaona nimeshazipa rangi za kijani zote zote zote, nimezipa rangi za kijani. So nitakachokifanya hapa ni nini? Kuna uwezekano hapa kuna uwezekano hii ukaiweka ukaipa labda nini, ukaipea nani yake na yenyewe. Sawa, sio mbaya, utakavyohitaji wewe unaweza ukaipa au usiipe, lakini ikikaa hivi itakuwa inaonekana kijani sana. Hapa hapatosomeka kitu chochote kile. Sawa, hapatosomeka kitu chochote kile kama unavyoona mwenyewe hapa hapasomeki chochote. Kwa hiyo unaweza ukapaacha hivyo kama ilivyo, ukaacha hivyo, haina shida, au ukaiwekea kitu chochote hapo cha kuonyesha kwamba kuna kitu chochote ambacho kinaweza ikafanyika hapo. Sawa, utakavyotaka wewe. Sasa nitakachokifanya mimi ni nini? Hii hapa nitakuja hapa chini, hii nitaipunguza ukubwa ambapo nitaiwekea 6 kwa 6.2 kwa ngapi? Kwa 4. Nitaiwekea kwa 4. Okay, ya 4 kitu kama hicho. Ya, acha niwekee 4 hivyo hivyo. Na yenyewe pia nitaipa rangi ambayo nitaipa rangi ya kijani na yenyewe. Kisha nitai control C, control V, control V, control V, control V. Kwa hiyo hapa nitapata hizi. Sawa, nitapata hizi ndo ninazozitafuta mimi. Nitapata hizi. Okay. Kwa hiyo nikishapata hizi, hii ikae kwanza pembeni. Naileta hii hapa, naipachika hapa. Okay. Ngoja nipeleke kushoto kidogo. Naileta hii pia, naipachika hapa. Hii pia naipachika hapa. Hii pia naipachika hapa. Okay. Hii acha niifute. Okay, tayari unaona box letu sisi ambao ni box la dawa tayari limeshakuwa liko tayari. Sawa, hadi hapa liko tayari. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitafanyeje? Nitakuja nitazishika zote kwa pamoja. Yaani nitazi highlight zote kisha nita group. Nita group. Kwa hiyo nikigroup hapa tayari limeshakuwa box. Okay? Hapa ni box tayari. Kwa hiyo hapo imebaki nifanye nini? Ni save. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuongeza vitu vingine kama kawaida nilivyokuambia, mfano labda hapa unaweza ukaiweka picha, sio mbaya ukitaka, sio mbaya, unaweza ukaweka kitu kama hiko. Lakini kama pia uhitaji basi unaweza ukapaacha kama palivyo. Sawa? Hadi hapo tumefika mwisho wa somo hili hapa la kutengeneza au kudesign box, na hivyo ndivyo inavyodesigniwa box la nini, box la sabuni.
La dawa, box la dawa, hili ni box la dawa. Kwa hiyo nitakuja nikuonyesha namna ya kudesign box la sabuni au box la viungo, vitu vidogo vidogo nitakuja kufanya kwenye masomo mengine hapa hapa RABAONE Stationery ya RABA One. Na kama ni mara ya kwanza wewe kufika hapa, sio mbaya ukimwalika mwingine ili tuweko hapa RABA One. Mimi ni kijana Nastro.